Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi watazamaji wa YouTube channel yako pendwa kabisa ya Haswa TV. Ni siku nyingine tena, leo tunakutana mimi na wewe nikiwa hapa Bondeni Pwani katika msikiti mkubwa, na leo umezinduliwa rasmi baada ya ujenzi wa miezi kadhaa, ambapo Haswa TV nyuma tulizungumza na baadhi ya viongozi ambao wanapatikana katika msikiti huu hapa Bondeni Pwani. Walizungumza changamoto wanazokumbana nazo, ikiwemo msikiti ulikuwa tayari umeshaenda kuchakaa, lakini tunaweza kusema kwa wale walioona na wengine walioguswa na hili, leo tunashuhudia kwa macho yetu tukiwa wazima wa afya njema, msikiti umekamilika na umezinduliwa rasmi. Haswa TV tumezungumza na viongozi mbalimbali ambao wameshiriki katika ufunguzi huu, lakini pia hasa wale waliodhamini katika ujenzi wao. Kwa hiyo nisizungumze mengi, watazame wao wanaeleza.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah wa nahmaduhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billah min shururi anfusina wa min sayyiati wa man yahdihillahu falan yudhilla la hadiya lahu wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidu sallallahu alayhi wasallam. Naam, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hakika leo tumefika katika msikiti huu insha Allah kwa niaba ya ufunguzi wa msikiti huu rasmi, na tumekuja na wadhamini wetu na wafadhili wetu Sheikh Muhammad na Sheikh Isa. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hawa leo ndio wenye jambo. Sisi tulikuwa wawakilishi siku zote, tunaonekana tunakuja na kuingia na kutoka, lakini leo wamefika wahusika wenyewe, na alhamdulillahi rabbil alamin. Kwanza tunatoa shukrani za dhati sana kwao. Hili ni jambo kubwa wametufanyia na tunashukuru sana sana sana. Hatuna jema, hatuna kubwa la kuwalipa zaidi ya kuwaombea dua insha Allah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Tumefika na wafadhili wetu toka mara kwanza, tumetembelea kisiwa cha Mafia sehemu mbalimbali, na alhamdulillahi rabbil alamin tukafika msikiti huu na wao wakaguswa na msikiti huu wakasema lazima tufanye jambo insha Allah. Na alhamdulillahi rabbil alamin leo kama unavyojionea tumekuja kuwakabidhi rasmi uongozi wa msikiti huu, na alhamdulillah wafadhili nao wamefurahi kukutana na uongozi, na alhamdulillah tumemaliza salama salimini kwenye jambo yote ya ufunguzi na ukabidhi wa msikiti. Na mimi sina mengi ya kuzungumza, nilikuwa ni kama mtumishi wa kwenye harakati hizi, na leo rasmi ninajivua na ukabidhi uongozi wa msikiti. Kwanza nimewakabidhi wafadhili na wafadhili wao wameukabidhi uongozi, na alhamdulillah Sheikh Muhammad yupo, yeye ataongea kwa niaba yake insha Allah. Karibu Shekhe uongee. Hizi ni TV zetu za Mafia. Kwa hiyo kuwa huru ukiwa hapa, kwa hakika utakuwa umesikika Mafia nzima insha Allah. Karibu sana.
Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma waffiqna lima tuhibbu wa tarda. Allahumma waffiqna lima tuhibbu wa tarda. Allahumma waffiqna lima tuhibbu wa tarda. Baada ya kumshukuru Allah, tunamshukuru Allah kwa kidhati na tunamsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallam alayhi. Leo ni siku yetu, alhamdulillah rabbil alamin. Sheikh Abdallah ametimizia mazingira haya kwa nia yake safi na moyo wake safi na nguvu na mali. Na sisi ni wafadhili, lakini jina tu, lakini zaidi ya utekelezaji wa huu msikiti umepitia kwa njia ya Sheikh Abdallah. Alhamdulillah, tunamshukuru Allah, na yeye vile vile ujira wake utapatikana kwa Allah, na sisi tupo pamoja kwa hali na mali. Alhamdulillah rabbil alamin. Na tumefurahi sana kwa kujumlika jamaa kutoka pembe mbalimbali kwa kuja kuangalia msikiti huu na kuitikia wito huu si haba vile vile. Alhamdulillah, tunamshukuru Allah, na kwa kila aliye sehemu jua huu msikiti Mwenyezi Mungu haipotei sehemu yake, fungu lake liko kwa Allah. Naam, sio mimi peke yangu tu, na kuna wengine waliojaliwa nao vile vile kufanya lolote juu ya msikiti, basi vile vile na wao fungu lao liko kwa Allah. Allah subhanahu wa ta'ala, khazain rahmani zimejaa kwake. Kwa hivyo sisi tuko na sababu, lakini kuna wengine nao vile vile wametunga mkono kwa jambo kama hili, na alhamdulillah rabbil alamin tunamshukuru Allah. Jazakumullah khair, asanteni sana kwa mlivyohudhuria na kwa kila jambo na kwa kila aliyetoa dua yake, na vile vile naye anakuwa na fungu lake kwa Allah. Alhamdulillah, tumefurahi sana kwa kufanikiwa na mambo haya, na Allah Mwenyezi Mungu atujalie tuendelee kufanya khairati kama tutakavyoweza kufanya. Allah tujalie tuweze kufanya mambo ya khairati, kwa sababu mambo ya khairati hayana mwisho. Kila unapokwenda wewe unazidi kuwa na hamu ya kulifanya lile jambo, ukipata uwezo wako, ukipata uwezo wa kulifanya.
Kwa hivyo tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuzidishie imani ya kufanya jambo kama hili la khairat. Naam, tusirejee nyuma. Na asa alhamdulillah rabbil alamin wa jazakumullahu khairan, asanteni sana, shukran. Tunamkabidhi Sheikh Isa.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Baada ya kuongea Sheikh Muhammad, inshallah tunaye pia ndugu yetu akhi Sheikh Isa, inshallah naye katika moja walioguswa katika harakati hizi, inshallah naye tutampa fursa ndani ya dakika mbili. Sheikh Isa, hapa tupo mbele ya kamera za watu wa Mafia. Inshallah ukiwa unaongea hapa tunaongea na watu wa Mafia wote tunaonekana inshallah. Karibu sana, uwape ujumbe wana Mafia na wapo tayari kwa kukusikiliza. Karibu inshallah.
Alhamdulillah rahmani rahim, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa hakika tumefurahika, nafurahika sana mashallah. Allah awalipe wote walojitolea biamwalikum wa anfusikum, inshallah watazikuta mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hakika mimi sina la kuzungumza kwa sababu niko na amiri hapa, kwa hiyo sina la kuzungumza. Inshallah narudisha maiki kwa Sheikh Abdallah atuombe dua inshallah. Shukrani.
Inshallah. Hao ni wafadhili wetu na alhamdulillah walikuwa na mengi ya kuzungumza na hawakuwa na mengi ya kuzungumza, lakini kikubwa sisi hatuangalii sana walichozungumza, tunaangalia sana kile walichotufanyia. Wallahi tuseme ukweli, wametufanyia jambo zuri na jambo kubwa na jambo adhimu. Inshallah tunatoa shukrani sana kwenu kina Sheikh Muhammad, kina Sheikh Isa, Allah alipe inshallah. Sisi hatuna cha kuwalipa ila Allah Subhanahu wa Ta'ala ndo atalipa inshallah. Baada ya hapo Sheikh Muhammad atatuombea dua inshallah, tutafunga jambo letu inshallah. Karibu Sheikh Muhammad.
Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna ala alqawmil kafirin. Rabbana ighfir lana wa liwalidina wa walidina warhamhum kama rabbawna sighar. Allahumma ighfir lilmuslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Allahumma ighfir li ummati Muhammad. Allahumma innaka sami'un qaribun mujibud da'awat fastajib du'ana. Allahumma ishfi mardana wa marda al muslimin warham mautana wa mauta al muslimin. Allahumma hawwin alaina sakarat al maut. Allahumma hawwin alaina sakarat al maut. Allahumma hawwin alaina sakarat al maut. Allahumma arzuqna husnul khatima. Allahumma arzuqna tawbatan nasuha qabla al-mamat. Allahumma arzuqna tawbatan nasuha qabla al-mamat. Allahumma arzuqna tawbatan nasuha qabla al-mamat. Allahumma amitna wa anta radin anna. Allahumma amitna wa anta radin anna. Allahumma amitna wa anta radin anna birahmatika ya arhamar rahimin. Wa salli allahumma ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil bariya wassalatu wassalam ala khairil bariya, amma ba'd. Amma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehema Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, kwa mara nyingine tena tukiwa tunarejesha shukrani zetu za dhati kutokana na jambo ambalo lilikuwa likiendelea hapa katika Masjidu Taqwa ambayo ipo eneo la Bondeni Pwani Kilindoni Mafia. Lengo kuu kwa sasa ni kurejesha shukrani za dhati kwanza kabisa kwa wadhamini wetu ambao wametudhamini juu ya ujenzi wa msikiti huu kuanzia ngazi kuu kutoka kwa wadhamini ambao wanapatikana nchini Bahraini, lakini vile vile kuja katika ngazi ambayo ni kiunganishi katika wilaya hii ya Mafia, ambao wao walikuwa ndio wasimamizi ambao wametuunganisha na wafadhili ambao kutoka nje wakiongozwa na kiongozi mkuu ambaye ni Sheikh Abdallah almaarufu kama Kanumba. Lakini shukurani zetu zingine zinaenda kwa Haswa TV ambao wao wamekuwa na sisi katika jambo hili kuanzia mwanzo mpaka tamati yake, wametushika mkono bila ya kuchoka wala kukata tamaa wala kurudi nyuma, tupo nao pamoja. Tunamuomba Mwenyezi Mungu awazidishie kila la kheri na sote kwa ujumla. Lakini vile vile shukrani zetu zingine juu ya ndugu au juu ya watu wote ambao wanapatikana katika kisiwa cha Mafia ambao wametoka sehemu mbalimbali ikiwemo sehemu za Kanga, Sehemu za Baleni, sehemu za Jojo, nao walikuwa nasi katika tukio hili, nao tunawashukuru kwa dhati, wakiwemo mashehe, wakiwemo waumini wa kike na wa kiume wote kwa ujumla. Tunasema hatuna la kuwalipa, bali Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye ndiyo atawalipa kwa nia yenu thabiti ambayo mmejitolea katika kuungana na sisi. Tunawashukuru kwa kufata kauli ya Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema kwamba man la yashkuru nasa la yashkuru Allah, yule ambaye hawashukuru watu basi atomshukuru Allah. Hivyo tunawashukuru sana sana na tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awajalie kila la kheri. Shukran.
Hadija Waziri ambaye tulikuwa tunamtumia mara kwa mara na alikuwa anaturushia masuala haya ya TV, na kweli tumeona juhudi zake na hii leo tunaona matunda yake, alhamdulillah. Vivyo tusoshe kutoa shukrani kwa huyu ambaye ni tajiri yetu au mgeni rasmi, mdhamini wetu. Allah amfanyie upesi, ampe afya njema, ambariki yeye na wazazi wake na ndugu zake wote. Alhamdulillah, jambo hili ambalo kwa kweli kwetu sisi ni kama miujiza, jambo hili ambalo hatukulitegemea leo wala jana. Tumetembea huko na huko, msikiti wetu ulikuwa chakavu sana na kila mtu alikuwa anauona. Alhamdulillah, kweli Allah yupo, Allah ni mmoja, hakuna ambaye atamzidi Allah zaidi ya Allah. Sisi Bisheri vile tunamshukuru au Bisharifa, tunamuomba azidi moyo wa imani, atupe nguvu, ampe afya njema. Alhamdulillah rabbil alamin. Tunamshukuru Rabbana atina fi dunya hasanan wa fil akhirati hasanan wa qina adhaban nar wa qina adhab qabr. Wa sallallahu ala sayyidina maulana wa ala alihi wa sahbihi wa sallim ajma'in. Alhamdulillah rabbil alamin.
Basi hadi kufikia hapo, wapenzi watazamaji wa YouTube channel yako pendwa kabisa Haswa TV, hatuna la ziada. Kama ndio mara yako ya kwanza kuangalia YouTube channel yako pendwa, gusa neno subscribe ili kila tunapoweka taarifa uwe wa kwanza kupata notification. Lakini pia tunamalizia kwa kuambia kesho insha Allahu Taala kutakuwa na maulidi ya wanawake. Karibuni sana sana Ndagoni, ataanza saa 3 asubuhi hadi saa 9 jioni, na nawakumbusha kutosahau tarehe 27 ya mwezi huu uchaguzi wa serikali za mitaa. Jitokezeni kwa wingi kuchagua viongozi walio bora watakaowasimamia katika nyanja za kijiji na kitongoji na mitaa. Endelea kuangalia Haswa TV.